Yesu Kristo tunapokaa ndani yake tunafanyika kiumbe kipya.
Jesus Christ, when we dwell in him, we become new.
Kuna namna unaumbika, kuna namna unabadilika.
There is a way we are made, and there's the way we are transformed.
We are carrying the presence. Kwa nilipookoka, kila mtu aliyokutana naye alijua kabisa huyu mtu amebadilika.
Tumebeba uwepo. So when I gave my life to Jesus, everybody knew that I was changed.
Walipigiana simu kwamba huyu mtu amebadilika.
They were calling each other like, he's changed.
When you are in Christ, you become a new creature.
Unapokuwa ndani ya Kristo, unakuwa kiumbe kipya.
Something new has been created in your life.
Kitu kipya kinajengeka ndani yako.
Has been created in you. Kuna kitu kipya kimeumbika ndani yako.
Kinajengeka ndani yako. There is something new is being created in you.
Maisha yako yamebadilika.
Your life has been transformed.
Anasema ya kale yamepita.
All the past is gone.
Usiyatazame tena ya kale.
Do not look unto them.
Usiyafikiri tena ya kale.
Do not think about them.
Sikiliza.
Listen.
Ukisikia kuhusu kurudi nyuma kiroho ni halisi.
When you hear about backsliding, it is so easy to understand.
Ni rahisi sana kujua umerudi nyuma kiroho. Ni pale ambapo yale ya kale yamerudi.
It is when all the past things are back.
Iko wapi ile njaa, ile kiu, ule moyo wa kupenda ibada, kumpenda Mungu, kupenda maombi, kufurahia maombi?
Where is your hunger, your desire, your thirst, your heart to love God, to enjoy prayer?
Au ukisikia wenzako wako kata sopa lada paka kai, unasema wamalize, wamalize jamani, kai wanaomba sana jamani, wamalize tu.
Or when you hear your friends, and they finish their praying.
Iko wapi ile njaa uliyokuwa nayo?
What is that hunger that you had?
Iko wapi ile kiu uliyokuwa nayo?
What is that thirst that you had?
Ile shauku uliyokuwa nayo kwamba niwahi kanisani, lakini sasa hivi umeamua tu kwamba uwe kwenye kundi la wanaochelewa ibadani.
What is that passion that you had that I go to church early? But you decided to be late to church.
Amen. Paulo anasema mlikuwa mkipiga mbio vizuri.
Paul said that you are running very well.
Ni nani aliyowakataza msiitii kweli?
Who has prevented you from obeying truth?
Anawaambia Wagalatia, mlikuwa na spidi, mlikuwa na spidi.
He's speaking Galatians. You are running so well.
Nani amepunguza spidi yako?
Who has lowered your speed?
Maana katika ufunuo wa Kristo mambo ya kale yamepita, kila kitu kimekuwa kipya.
Because in the revelation of Christ, all things are gone. Everything becomes new.
Tunapaswa kudumu kwenye upya wetu tuliopokea.
We must abide in the newness we've received.
We have to abide kwenye ule upya tuliopokea katika jina la Yesu.
In the newness that we've received in Jesus'
Haleluya.